Umeambiwa usiulize maswali, Kiti anachokitaka unatakiwa kukifanya. Kiti ana upwilu, Saula.
Halo, huu mbona mtihani tena huu? Lakini itabidi tu nitii amri na masharti ya Kiti. Na Saula ndiyo.
Saula, navutwa. Mbona navutwa? Navutwa! Hamdala kiuno navutwa.
Oh my God. Kashachukuliwa hivyo tena. Kashachukuliwa na mganga pia tena jamani. Mganga! We mganga! Samu! We Sam Cheupe!
Yes bosi, nakusikia.
Hebu njoo kwanza, ukutani kishaharibika huko.
Kwa hiyo mpenzi wangu Ozalima, umeamua kunisaliti. Tena usaliti wa kimankumanku uliojaa dharau na matusi na kudhalilishana. Yaani umenidhalilisha mbele za watu, mimi naonekana kabwela mpukumolubu, sina lolote kwako na sina msaada wowote katika maisha yako. Umenikataa mchana kweupe mbele ya umati kwa sababu ya sponsor wa kupita tu. Saizi umekuja zako hoteli ya nyota 5 unakula maisha. Umesahau kabisa kwamba kuna Shemtoi, si ndio? Wewe sio kwamba mimi nimekusahau, na ndio maana nimekuita hapa tuongee. Nina maana yangu kufanya vile. Maana gani sasa? Una maana gani Ozalima? Umenitengenezea concept mbaya sana mbele ya walimwengu. Sasa hivi mimi naonekana mwanaume shuruale, sina chochote ninachomiliki zaidi ya chawa tu. Kwani uongo? Huna unachomiliki kweli zaidi ya chawa, na huna cha kunipa mimi Shemtoi. Na nimekuvumilia sana bwana mdogo, ushukuru. Hutapata mwanamke ambaye anaweza kuishi na wewe kwa uvumilivu kama mimi. Nimekuvumilia, hujawahi kunipa chochote. Hujawahi kunitunza wewe, kunipa kitu labda nikafurahi, kizuri cha thamani. Huna chochote cha kunipa. Zaidi tu mimi ndo huwa napambana na kuletea kidogo kitu chakula nini, lakini hujawahi kunipa chochote wewe. Sasa nimeona nijiongeze mwenzangu, nimejiongeza. Nimeona leo limekuja sponsor limenishobokea, nikapita nalo. Yaani kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo sponsor kaing'ata, alafu ulikuwa unalia kama vile unavoliaga, ulikuwa unamshika kama vile unavonshikaga. Mimi naumia Ozalima kwa sababu nakupenda. Sasa kwa nini unanifanyia hivi lakini? Alafu hata kama ni hali ngumu ya maisha, umasikini ndio umekufanya ufanye hivi. Kwa nini sasa unijalilishe mbele za watu? Umenijalilisha mimi. Alafu acha kufikiria ujinga Shemtoi. Huo ni ujinga unaowaza na utoto, ujinga mtupu. Fikiria kuhusu pesa. Think about money. Unaishi chumba kimoja na rafiki yako. Umeona, kila siku pale mnagombana, mnasumbuana. Nikienda pale ni usumbufu, mnagombana kila siku, vurugu mechi. Haya, mimi nahangaika nipate pesa angalau tupate chumba chetu tuishi wenyewe, tuepuke zile adha za kugombana na rafiki yako. Bado tu naona mimi mtu mbaya. Mimi nina ubaya gani? Mimi nakupenda wewe Shemtoi. Hapa nipo tu kwa sababu ya pesa. But why? Yaani nikikumbuka shula ya lile jamaa lilivyokuwa na shula mbaya kiasi kile, eti limeipakata ya demu wangu. Da. Lakini Ozalima, hata kama huwa tunagombana na mshikaji pale magetoni, lakini jamaa huwa anatuachia chumba tunalala kwa amani, tuna enjoy good life, mapenzi ya furaha. Kwa nini umeamua kufanya hivi? Au tuseme labda kile chumba chetu kinanuka kimunyenge? Kile chumba kinanuka kimunyenge, tuzidishe usafi. Ndio mawazo yako alipoishia hapo, kulala na mimi Ozalima. Sasa kulala na mimi kutakusaidia nini Shemtoi? Waza kuhusu development wewe. Unaishi na rafiki yako mpaka lini? Utaishi naye mpaka lini yule? Mtakuwa mnagombana hadi lini? Mshahara wenyewe mnalipwa mshahara mdogo pale klabu. Mshahara wote unaishia kwenye kodi. Haya, mimi nimejitoa nipate vijihela huku angalau nitoke nyumbani nipange chumba ili niishi na wewe. Kwa hiyo una mpango gani? Ndio umeamua kumtunuku huyu mzee hadi lini sasa? Nijue. Sio kumtunuku huyu mzee, mimi nina mpango naye. Nataka nimnyweshe pombe alewe, kisha nijue password ya akaunti yake ya benki ili nijihamishie pesa kidogo angalau hata milioni 500 au 600. Situshatoboa maisha hapo. Tunafanya biashara, tunapanga nyumba yetu nzuri, tunaishi. Sasa mimi ndo nina plani hizo. Wewe sasa unawaza tu sijui na mtunuku. Kumtunuku nini? Mimi nina mawazo ya kiutu uzima, nina akili. Nakupenda wewe Shemtoi, wala usijali. Mimi huyo hata kama nitakuwa nampa, lakini simpi kama ninavyokupa wewe. Umesikia babangu? Usijali. Haya, ondoka. Ondoka, maana kaondoka hapa kaenda nyumbani kwake, atarudi mbio mbio. Ondoka. Pole babangu kwa majukumu.
Majukumu ya kwapi? Nimeokota katoto kwa 2000 huko. Toka saa 7 za usiku jana.
Kamenirushisha kindumbwe kindumbwe, geuza huku geuza kule, rusha huku rusha kule, gusa huku gusa kule. Hadi jogoo anawika. Hapa nimechoka nyanga nyanga, nikaamua nikakimbia, nikasema ngoja niende nyumbani kwanza kwa mke wangu. Hapa nimekuja tu kuangalia, kuwaona ndugu zangu, nitarudi tena huko, maana nimepanga hoteli ya nyota 5. Vipi nyie, mko salama?
Sisi tuko salama kama ulivyotuacha, tuko salama kabisa salimini. Toka jana ulivyoondoka hakuna tatizo lolote lililotupata. Kwa hiyo ndio ushaanza kuweka heshima baa hivyo eh?
Sana. Jana tu nimetumia milioni 10. Milioni 3 nimehonga, milioni 7 nimeweka heshima baa. Kila mtu kanywa Hennessy mbili mbili. Aisee, leo nimechoka, nimeelewa hapa, kichwa kinafanya zee, sielewi kabisa.
Sawa baba, mimi sijui saizi ni mke, sijui ndio mke wake mimi, sijui ni mshikaji, hata sielewi mimi ni nani. Maana sijielewi kabisa. Babangu, simu yako iko wapi?
Alafu nimenunua simu mpya iPhone. Bado mpya kabisa. Hata password sijatia, but I think wakati naingia hapo nimeweka mezani pale chumbani. Nitunzie simu yangu, mtoto wako mjinga mjinga asije akaibeba, maana ile ina vitu vingi, na sim benki mle, mambo yangu ya mirahaba ya kibiashara, so nitunzie simu ile.
Okay, sawa, nitaenda kukutunzia. Hivi nyewe wenzangu mnawezaje jamani kukalili hizo password zenu za akaunti za sim benki? Maana mimi ya kwangu kila nikikalili kichwani naisahau. Nilikuwa na akaunti yangu hadi imefungiwa jamani. Kila nikijaribu kukalili hizo namba za siri, sijui password, nasahau. Yani kichwa changu kigumu mimi, sijui hata nifanyeje jamani. Wewe unawezaje baba?
Weka namba ya siri ambayo unaweza kuikumbuka kwa haraka. Wengi huwa wanawekaga miaka yao kuzaliwa. Kama mimi nimeweka mwaka wangu wa kuzaliwa mwaka 1983.
Kwa hiyo ni 1983. Acha nikakutunzie simu yako baba.
Mganga yuko wapi bosi? Sam, kusema ukweli mimi nashindwa kuelewa. I'm confused. Nachanganyikiwa kabisa kwa sababu sielewi what is going on in this house. Mganga kasema mara ya kwanza navutwa, mara ya pili navutwa, mara ya tatu naona mtu pwa kaondoka, moshi mweusi tu ukiambatana na kishundu. Mganga katoweka. IGP, najua jana unakumbuka nilichelewa sana kutoka hapa kituoni. Sasa wakati naelekea nyumbani usiku ule, mitaa ile ya kwa Mchina pale Ushuani, nikakuta kuna mtu katupwa kando kando ya barabara. Mimi nikatumia utu wangu na ubinadamu nikambeba haraka haraka na kumpeleka hospitali, huku nikiwa na mawazo kwamba yule bwana tayari kashafariki. Lakini Mungu si Asumani, yule bwana alikuwa hai, lakini alipigwa risasi hapa kifuani na tayari washamfanyia operation, hali yake si mbaya sana. Sasa nilikuwa naomba afande, yule bwana tumwandalie faili la upelelezi. Upelelezi ufanyike ili tujue ni watu gani ambao wamemfanyia ukatili yule bwana.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Amenyanyuka, anaweza kuongea, yani namaanisha unaweza ukamuuliza kitu akakujibu.
Kwa kweli bado hiyo stage hajafikia kwa sababu daktari alisema kwamba amemdunga sindano ya nusu kaputi. Kwa hiyo baada ya masaa 6 au 7 ndo tunategemea kwamba atakuwa amestuka.
Okay, sawa. Basi baada ya masaa hayo 6 au 7 tutaelekea wote kwa pamoja huko hospitali, kwa sababu itabidi tumhoji tupate taarifa za mwanzo ili tujue tunaanzia wapi kufuatilia hili jambo.
Ewe dear ex Karaba jini mahaba nilikukabidhi maini filigisi na moyo wangu wote wa upendo, wewe ukavifyatika kwenye kishundu, ukaniacha ukapeperuka.
Nia yako ilikuwa tu nikufundishe uganga, uwe mchawi, ukasumbue huko mbele kwa mbele. Sasa umeona haitoshi, umeona sasa uniingilie kwenye mambo yangu. Yaani wewe wakwenda kumtunuku penzi katili ambaye unajua kabisa ni adui yangu wa muda mrefu, Hamdala Kiuno. Sasa leo utanielekeza mimi ni nani? Ha? Kantia kofi.